Brother, mambo yanaendaje?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Kwa majina unafahamika kama nani?
Semani Juma Mtolo.
Bwana Selemani Juma Mtolo, kwa nini leo umewasili katika viwanja hivi mapema sana?
Ndo kawaida yangu. Ndo kawaida yangu kwa si mapema.
Mechi saa 1 kamili usiku.
Hata kama ingekuwa saa ngapi, mimi nifika hapa saa 8.
Kwa nini? Ni hamasa imetokea na nini?
Sio hamasa, atakuipenda Yanga ndani ya moyo.
Tupe mategemeo yako katika mechi ya leo.
Leo kama kawaida goli 4 leo.
Nini kinasababisha mpaka useme baba bao 4 na kati Mbeya City ni timu na yenyewe?
Sasa na wachezaji bora.
Simba wenyewe wana wachezaji bora, lakini jana mechi imekuwa ngumu.
Sasa Simba kuna timu mle. Simba timu mle hamna. Beki zake zenyewe wote wazee. Unaona kama mtu kama Onyango si mzee yule. Hebu angalia Yanga pale nyuma kuna wazee. Pale nyuma Yanga wote vijana. Ukiangalia huku kutoka Coast kijana Mwamnyeto. Ukiangalia Ninja kijana. Yaani Yanga 90% ni vijana. Kwa mimi na uhakika 200% sio 100, 200 Yanga kubeba ubingwa kwa mwaka huu. Hata kama kuna figisu, hizo figisu wafanye figisu, lakini ubingwa lazima tuchukue. Yaani marefa wa kwao ubingwa lazima tuchukue.
Kwa nini? Ni ubora wa kikosi cha wachezaji au kuna mengine?
Ni ubora wa kikosi cha Yanga jinsi kilivyo.
Draw ya jana ya Simba, wewe kama mshabiki wa Yanga ilikupa faraja gani?
Jamaa alikuwa anaongea sana. Hiyo ndio yetu sisi iliyotokea na prison. Wameongea sana. Mimi jana sikulala, yaani siku hiyo sikulala kabisa. Kuna mdogo wangu alikuwa ananisumbua sana usiku. Brother, bana noma ni change simu yangu, nikamwambia bana niache bana nipumzike bana. Ile draw iliumiza sana ile draw. Sikudema kama tungepata draw. Ila mimi timu yangu naiamini. Nitafanya vizuri.
Au kuna habari kwamba Kalinyo sio anaweza kaanza. Unazungumziaje hilo swala?
Haya ni maamuzi ya kocha. Unajua kocha ndio mpanga timu. Mimi kumpangia kocha siwezi. Mimi ni mshabiki, lakini naweza kutoa maoni kuhusu timu yangu ya Yanga. Kalinyo ni mchezaji ambaye si mchezaji ambaye wa kimikiki. Mchezaji ambaye mtu anataka pe mpira press. Kalinyo kuanza anaweza kaanza au asianze. Inawezekana kocha mwenyewe akasema aanze au asianze, lakini mimi napendelea Kalinyo asianze. Aingie dakika 70 au 80.
Au sio?
Ili aweze kufanya vizuri, sababu atakuta tayari jamaa washachoka.